Sasa ni wazi kuwa baraza la mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza liko huru kutekeleza majukumu yake kuwatumikia Wakenya. Hii ni baada ya mawaziri hao kula viapo hapo jana, hafla iliyoendeshwa katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi na kuongozwa na Rais William Ruto. Akitoa hotuba ya kuwakaribisha mawaziri hao pindi tu baada ya kuapishwa, Ruto alidokeza kuwa ni vyema utendakazi wa serikali uweze kuwa huru na wazi.
So all of us must prepare ourselves because my intention and that of my deputy is to run an open government, an accountable government. We have no gray areas, we have nothing to hide. We want to serve the people of Kenya in the context and manner that promotes accountability, promotes transparency, and makes sure that the people of Kenya understand what we are doing.
Na pindi tu baada ya hafla ya kuapishwa kukamilika, mawaziri hao walifululiza moja kwa moja hadi katika afisi za wizara zao mbalimbali katika majengo ya Harambee House tayari kusukuma gurudumu la utendakazi. Huyu hapa akiwa ni waziri mpya wa kilimo Mheshimiwa Mithika Linturi aliyepokezwa funguo za afisi kutoka kwa mtangulizi wake Mheshimiwa Peter Munya.
We've just finished our swearing ceremony. We are here in the office right now around 3 o'clock. And the first thing I'm doing tomorrow from this evening is I'm getting organized now to move to Kitale tomorrow to open the Kitale Agricultural Show.
Linturi alidokeza kuwa atahakikisha kuwa wakulima watapata mbolea ya bei nafuu na toshelezi kufikia mwezi wa Desemba mwaka huu.
For the planting season, right, we will have provided fertilizer. That's a commitment from government. The head of state has committed himself to it, and I'm sure by December when they will require fertilizer, fertilizer will be available.
Mwenzake Moses Kuria aliyekula kiapo kama waziri wa viwanda na biashara pia alipokezwa vifaa vya utendakazi katika wizara husika kutoka kwa mtangulizi wake Bi Betty Maina, Kuria akisema kuwa ako tayari kutekeleza majukumu yake haraka iwezekanavyo.
Because we have a lot of work ahead of us. And also the president has complained quite frequently about our speed. So we need to just slow down a bit because now we have got other ministers who will be trying to chip into his diary. But the work continues and the work is a lot.
Naye Alfred Mutua pia hakusazwa, kwani alianza kazi papo hapo kama waziri wa mambo ya kigeni miongoni mwa mawaziri wengine.
Tutafanya kazi pamoja tuone vile watu wetu wa Kenya wataweza kunufaika kwa sababu hii wizara ya mambo ya kigeni na diaspora, tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuleta biashara, tuweze kufanya watu waje kutembea, watalii waongezeke, kwa sababu sisi ndio macho ya nchi yetu kutoka nje. Lazima watu wafahamu hivyo.
Katika hotuba yake, Rais Ruto aliwaonya mawaziri wake ikiwa watazembea kazini, basi huenda wakaona cha mtema kuni.
Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. So nataka niwaulize kwa unyenyekevu, please. We have an agenda for the whole country and the people of Kenya are really expectant.
Nikiripotia Mwanga wa Just FM, jina langu ni Clinton Omwange.